Kwa kunipea nafasi kama hii niongee na wananchi. Mada ni tatu, lakini nimeona wacha niongee. Mi ni kwa majina, mi ni Songa Songa Kennedy, home ni Migori, mahali watu wanasema 10 bila break, lakini hapo mahali ninatoka kuna mixed reaction sana. Kuna wengine wanasema 10 bila break from Migori, kuna wengine pia wanasema na hayo 10 bila break mpaka siku gani nasema 10 bila break na kuna matunda. Naona hata bibi ukikaa naye 10 years bila kupata mtoto, ye mwenyewe anaanza kukuwa na wasiwasi, na we mwenyewe pia uko na wasiwasi, kati yenu nani mbaya? Unaona? Na kama amekupea mtoto haraka haraka, lakini hata we mwenyewe kichwa yako inakula chap chap, upeleka mahari juu amesha kupea matunda. Lakini kama bado hajakupea matunda, bado anasema na nikipeleka mahari na bado hajaleta mtoto itakuwa aje? Unaona? Ni nasema huyu Mr. Ruto hajaletea Wakenya watoto, tutapeleka mahari aje? Hajapeleka watoto, ameleta watoto. Watoto ni matunda, matunda gani ameleta? Uwezi toka bwana. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, ndiye ifike 2027. Mungu ameleta Ruto kwa mkono yenu tena. Mungu ndiye anamleta. Unaona vile masiku zinaenda haraka. Leo ilikuwa holiday, watu wafanya sherehe, imeisha, imejaisha, imeisha. Tena tunangoja ya next year. Kweli ama si kweli? Ruto Mungu ndiye ameleta kwa mkono yetu, tunaenda kumfanyia judgment. Judgment aina gani utamfanyia? Tena uongeze Ruto miaka 5. Vile yeye anapeleka watu mbio hivi, tena umpeleke miaka 5, na tano hiyo itakuwa the final day. Itakuwa tena hiyo 5 na inaenda kabisa. Ndugu yangu, sisi wote vile tuko hapa tutakufa. Hautapata hata nafasi ya kuenda. Unaona hata ule mama uji anauza pale, hata kuja hapa itapata hata pesa kuna pesa zote Ruto ameenda naye huko, na itapata kama hao watu wako hapa wameongeza bei za nyumba.
Haya kidogo tu. Ah, naona kuna swali moja tu.
Hebu leta swali.
Niko na point of order, si kwa swali kwa huyu. Nimeona watu wameanza kukuja kuja wale ambao walisindikiza mheshimiwa. Si tafadhali tuambiwe nini inaendelea, sababu hatutaki kuwa kama daraja hapa.
Sawa. Hiyo sawa, hakuna noma. Mr. Speaker, nikiproceed nasema hivi.
Haya, order, haja huyu amalize, kama kuna maybe jambo watasema.
Mr. Speaker, nikiproceed nasema hivi. Mr. Speaker, mimi hata kama nitabaki peke yangu, ule mtu atasimama against Ruto. I make sure naandike mahali ule mtu tutatoa. Ikuwe Matiang'i, ikuwe Natembeya, ikuwe Kalonzo, huyo mtu ako na kura yangu. Hata kama watu wa Nyanza watamnyima wote, lakini yakini ni songa songa. Na uzuri mimi najua kuandika. Nitachukua tu kalamu yangu vizuri, niingie naye pale, niweke tu katika dogo pa. Kama ninatembea ng'oa, kama ni Matiang'i ng'oa, sitapiga rejected vote. Nikingoja naye Ruto. Na celebration tutakuwa naye hapa ndugu yangu. Wale watu wa 10 break sijui wataweka kichwa yao wapi. Sijui wataweka kichwa yao wapi. Umejua celebration tutakuwa naye. Unakumbuka Sara? Sara alizaa kama ako na miaka ngapi? 90. Unaona ile celebration walikuwa na ile siku alizaa, ndio tutakuwa naye tena. Zile vitu ilifanyika kitambo kwa Biblia, ndio itakuja fanyika 2027. Ukiona mahali watu wanaendanga wengi, hata msichana ukiona watu wanaenda naye wengi, ndugu yangu kitu amebeba hujui. Unaweza enda hapo na ukate tiketi ya kifo. Piganga break kwanza, ujue na kila nani wanakula hii kitu. Unaweza pata kama kuna best yako anakula hiyo kitu na best yako unajua status zake. Ukisikia watu wanasema 10 bila break, enda na usikie, test maji kwanza. Na hii maji ni moto kweli? Ukipata kama ni moto, rudisha hapa kidogo. Angalia, mwambie mwili wako nyuma yako, we ingia. Ukiona amekufa, ndugu yangu usiende hapo. Hiyo ndiyo gari ya 10 bila break. Mimi nataka tu niweke watu sawa, hata ukabila kuna, lakini tupige tu Ruto na fact, Mr. Speaker.
Ona vile sahihi Mr. Speaker ameng'ang'ana. Watu wadogo. Mimi nashangaa sana. Watu wakishika microphone hapa, mtu anasema Ruto 10 bila break. Ati anaenda ku revenge. Ndugu yangu, hapa Kenya kuna vile Mungu alipea watu kipawa. Unaweza letwa hapa we pia uongee dakika moja umemaliza maneno zote. Lakini hata kwa talent, mimi hati si ati napenda watu wa mlima. We are in democracy na unapigia mtu kura ule mtu unapenda. Hata kama nimesimama saa hii MCA ama MP ama governor, useme mimi Songa Songa ndiye nakufa na hakuna mtu atakupiga. Hakuna. Kura ni yako. Hiyo ndio the reason why Mungu alileta hata kila mtu. Kwani unajua Mungu hakuwa anajua kila mtu anakuwa na ID yake. Mbona hakusema ID yangu ni ID ya Kamau? Alikuwa anajua opinion yangu na Kamau itakuwa tofauti. Nasema hivi, hiyo swali ya watu wa 10 bila break, aulize 10 bila break mwenzake.
Swali, Mr. Speaker.
Ona, ona, ona. Swali hatuwezi kataa. So unaweza uliza swali. Swali hatuwezi kataa.
Mr. Speaker.
Is a open forum.
Oh, Mr. Speaker. Oh, asante sana kwa kunipea nafasi kuuliza memba mwenzangu maswali. Umejua mimi, Mr. Speaker, kitu ambaye nashangaa nayo Kenya ni kitu moja. Na hiyo kitu hata tukisolve 2027, hata tukisolve 2022 saa hii, ikifika 2027 bado tutakuwa na the same same problem. Kwa sababu saa hii Kenya sijui kumekuwaje. Wenye saa hii wana support serikali si wenye walipiga kura. Na wenye hawakupiga kura ndio tena saa hii wanafanya nini?
Wako nje.
So inakuja vice versa. Wakikuyu ndio walipigia Ruto, sasa hii wako nje. Wenye hawakupigia serikali ndio wanataka kutoa Ruto serikali. So mimi nauliza Songa Songa, hii serikali ambayo unapiga mpaka unaongea mpaka mishipa zinatokea kwa shingo kama ya ng'ombe, uliipitisha ama hukuipitisha? Na kama uli oh, nime withdraw.
Withdraw that statement bana. Withdraw hiyo ng'ombe.
Wacha tu proceed.
Oh, hii serikali yenye unapiga mpaka mate inaisha kwa mdomo, au kuipigia kura? So wache wenye waliipigia kura waipige. Kuja kwa serikali leo tumekuwa Homa Bay, ukule matunda unaone kidogo Songa Songa.
Asante, asante.
Sasa Mr.
Summarize.
Speaker,
Tuweke order kidogo, tuweke
Mr. Speaker, wacha ni mjibu. Ndugu yangu, unajua sometimes ukipewa platform kama hii, uliuze swali. Usidhani wale watu una deal naye wajasoma. Una deal na wale watu wamesoma. Na tunajua historia ya Kenya. Umejua by the reason why watu wakikuja hapa wanaongea vitu zao. Mwambia mtu the effect of the Second World War ajui. Mwambia mtu masaa tulikuwa nataka independent tulitumia methods gani? Nilisikia last time hapa mtu akisema ati maandamano Wajaluo ndio walileta. Ende uangalie masaa watu walikuwa nataka independent. Maandamano ilikuwa one of the method tulikuwa tunatumia. Are you getting me? Sasa nikijibu huyo, yeye leo hii ameingia kwa nyumba ya mtu ametoa manguo zote. Hiyo ni nyumba yako. Hiyo ni nyumba yako. Mahali amechukua mpaka koti yake mpaka nguo ya ndani ameweka. 10 bila break. 10 bila break na mwenye nyumba anakungoja pale nje anakata kumamawe. Ndugu yangu Mr. Speaker, juu baada kuna mtu anakuja nyuma yangu kama bado mimi nilikuwa namba ya mwisho. Sijui kama kuna mtu anataka kuongea. Wacha ni proceed sana.
summarize, summarize.
Sasa Mr. Speaker, nimekaa sana bila kuongea lakini nasema mimi Mr. Speaker. Mr. Speaker, ku revenge mtu ako na pesa ni ngumu. Ni ngumu ndugu yangu. Sababu gani? Unapata kama kuna method of inaitwa rural to urban migration. Urban to urban migration. Unasikia hapo? Unapata kama rural to urban migration kutoka hapa Nyanza yetu na Western iko juu. Sababu gani? Wa vijana, unaona vile tumekaa hapa bwana, bado tuko na nguvu. Sisi inafaa kampuni zikuwe pale tulime na tutoe njaa huko nyumbani. Na vijana wamekuja hapa Nairobi, wamekuja kutafuta kazi na kuna kazi. Mama analia nyumbani, we unalia hapa. Hauna kazi. Kesho ni Tuesday ama Monday. Kesho ni Monday, unaenda wapi? Raila akiamuka anapigia Ruto simu. Baba uniwekea na anamwekea. Na we unapigia nani simu? Kikuyu moja unataka ku revenge. Ndugu yangu, ako na ghorofa kama ile. Unaona ile? Ile ni yao. Hebu tupige tu hesabu. Ni mlango ngapi siko pale? Mlango ngapi siko pale? Kama ni mbali niseme ni 60. Na 60 Na kila nyumba anachukua 5000. 5000 times 6 in a month anaingiza pesa ngapi? Times 10 times 2 years. Alafu unasema naenda kurevenge. Kurevenge na kuna deni yake nataka kufukuza kwa nyumba. Uoni huo mtu anakujali kuliko vile unamjali. Unamwambia tu Baba Jerry, haki leo sina. Lakini jua kali pia imepotea. Anasema kijana yangu tafuta tu, hata yeye alitafuta. Are you getting me? Lakini ukikaa na ujeuri yako, unakuja unasema ndugu yangu, jaribu kukaa kwa nyumba ya kabila yangu ama nyumba ya Mluya. Kama wewe ni Mluya mwenzake, ndugu yangu, hata hiyo TV yako ataenda naye. Ni ngumu sana. Lazima tupendane kama Wakenya. Na tujue tunataka nini hapa Kenya. Na tujue masaa tunapiga siasa. Tunataka kuchange maisha ya yetu. Mimi sitaki hii maisha napitia. Babangu alikufa kama hii nchi ilikuwa sawa. Babangu alikufa masaa ya Kibaki. Ilikuwa at least hakulipa school fee primary school. Mr. Speaker, tulisoma free. Wewe ulilipa school fee ya primary.
Hakulipa.
Tulisomeshwa na Kibaki tukijua hapa mbele tunapata kazi.
Nasoma na mahindi kwa
Saa hii leo hii hakuna kazi. Kibaki angeamua leo hii arudi, Mungu angerudisha Kibaki leo hii apate vile wale watoto walisoma na akili yake vile wanateseka. Kibaki angesema sisi wote tuende na yeye.
Bane ni kawuono adieri around.
Ah, hata maliza, anamaliza. Ashamaliza. Already ashamaliza.
Swali hapo kwa kusoma bure swali.
Hapana.
Mr. Speaker, swali.
Ashamaliza, time, time.
Nikimalizia Mr.
Mr.
Speaker, wacha tu.
Speaker, swali.
Ona kidogo kidogo. Ulishauliza swali na kuna time.
Swali ya hapo kwa kusoma.
Summarize.
Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, mimi nasema hivi, barabara ya kwenda mbinguni ni kadogo sana, lazima ujiamini ndio ufike hapo, lakini ya kwenda kwa shetani na ni kubwa, na tena watu wanapiga story wakienda.
Bana yiga swali. Bunge bana.
Are you getting me? Barabara ya kwenda mbinguni hakuna kupiga story watu wakienda, juu watu wako busy, juu barabara ni kadogo, watu wanaenda tu hivi, lakini ile ya shetani watu wamesikana tu hivi hivi. Ni kama enda kwa club. Kwa club, sababu gani? Kwa club unapata hizi madecoration, ukivaa nguo kama hii yangu inatoka blue, inatoka red, lakini kwa Mungu sasa hata pastor aseme pale Bwana asifiwe, kujeni, hakuna mtu anataka kuenda. Lakini ile kwa nini watu ndiye nasema kabla useme 10 bila break, kila mtu kuna mtoto yako. Kama hii maisha unapitia ni unataka ule mtoto umezaa moja ama mbili apitie, ndugu yangu, hao watoto watakukula na ile sambu uko nayo nyumbani eka 2.
Asante. So,
Na kama unataka kuua baba yako juu ile eka 2 yako naye, ndugu yangu, Kenya ni ngumu. Kama vile tuko hapa Kamau, vile tuko hapa ndugu yangu, si kwa ubaya. Mimi nimeomba tu kama nimemkosea mtu uniforgive. Vile tuko hapa Kamau, vile tuko hapa hivi, vile tuko hapa, kuna wasomi, kuna walimu, kuna madaktari, kuna hata wale wako na experience wanaweza fanya kitu na wana kazi. Kusema tu kweli hapa hapa tu. Saa hii ni end month, kuna mtu hajapata 1,000. 1,000 anasikia kwa ndoto vile kuku inasikia maji. Alafu unamwambia huyo mtu aende apigie Ruto kura. Shame on you. Hakuna tumpigi. Ruto must go, mpende usipende.